Anaachia tracklist, Diamond anaachia ngoma mbili kwa wakati mmoja. Pa, pa, pa.
Mwanahabari na mwandishi wa habari na mtangazaji wa mtandao wa Bongo 5 ambaye anajulikana kama Elmando, si ndio? Ni mmoja kati ya jamaa ambao wanachambua sana masuala ya muziki wa Bongo Flava na sanaa ya Tanzania kiujumla, na mara nyingi bana amesikika akiwa anachambua wasanii na kazi zao, na amechambua vitu vingi sana kuhusiana na hii EP ya juzi ya Mbosso na pia tour ya Marekani na Uingereza ambayo alikuwa anaifanya Diamond Platnumz. Sasa kuna bana moja kati ya uchambuzi ambao alikuwa anaufanya, na hapa akawa anasema kwamba Mbosso amefanikiwa kabisa kutusua na EP yake na akazima kelele nyingi sana. Mwanzo ni kelele za Diamond na pia dabi ya Simba na Yanga ambayo imekamilika juzi kati. Amesema kwamba Diamond alikuwa ameteka sana soko na ameteka sana mitandao kupitia tour yake ambayo alikuwa anaifanya kule Marekani na Uingereza pia, lakini kulikuwa na dabi kubwa sana ya fainali ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa inapigika weekend iliyopita. Sasa kwa upande wake anasema kwamba Mbosso pamoja na kwamba amekuja wakati ambao upepo umehamia kwa Diamond sana, lakini amefanikiwa kabisa kupenyeza EP yake na ikafanya vizuri sana sana sana, EP ya Room Number 3. Sasa baada ya Elmando kuwa amefanya uchambuzi huo, akaja bana Baba Levo, uvumilivu ukamshinda na akaweka kwenye comment section, Baba Levo akamjibu huyu Elmando na kumwambia kwamba unamshambulia Diamond kwa kutumia Mbosso na hajui kama asilimia 50 ya wimbo bora kwenye EP ya Mbosso Power ameandika Lukuga. Ukibisha nitakupa ushahidi. Acha kujaribu kumpambanisha Mbosso na Lukuga. Mbosso ni kijana wake na Lukuga anampenda sana Mbosso, ndio maana alimwachia bure bila kudai hata senti 5. Sasa kupitia kwanza comment hii hapa ndo imeeleweka, lakini sasa hajathibitishwa kabisa kwamba Baba Levo amesema kwamba Diamond Platnumz ndio mwandishi wa ngoma bora kwenye album ama kwenye EP ya Mbosso ambayo inajulikana kama Room Number 3. Nazungumzia ngoma ya Power. Hii ndio ngoma ambayo imetokea kupendwa na ndio ngoma ambayo so far ameiachia official video na ikafanya vizuri sana, audio pia imefanya vizuri. Sasa kwa upande wa Baba Levo anasema kwamba mwandishi wa ngoma hii hapa bana ni Diamond Platnumz, kama just in case kwa watu ambao walikuwa wajui. Sasa Baba Levo anasema kwamba Diamond na Mbosso ni watu ambao wana ushikaji wa karibu na hakuwa na nia yote ya kutaka kumzima kivyovyote vile, na kwa yeye kufanya hichi ambacho alikuwa anakifanya hakuwa na nia ya kutaka kumzima, sababu hata ngoma hit song ya EP hiyo ameiandika yeye. Wewe kwa uandishi wa Diamond unavyomjua, do you think hii ngoma bana imeandikwa na Diamond Platnumz? Yani kwa mtazamo wako tu, sababu Baba Levo mwenyewe anasema kwamba ushahidi kama vipi anao, lakini sasa wewe kwa mtazamo wako, do you think kwamba hii ngoma ameandika Diamond Platnumz? Enda kaisikilize Power, alafu angalie na uandishi wa Mbosso, alafu angalie pia na uandishi wa Diamond Platnumz. Kuna uwiano, unaweza kukubaliana hiki ambacho akilisema Baba Levo ama ndio kuongea tu sababu anajaribu kama kumtetea bosi wake, si ndio chawa wake. Sasa kitu chochote ambacho kinamhusu Diamond Platnumz lazima na mwenyewe pia atie neno, but about this one me I don't know, lakini ndio kauli ambayo alikuwa ameisema kupitia hii comment ambayo tutakusoma sasa hivi.